Kila siku ya tarehe 20 ya mwezi wa tatu, Umoja wa Mataifa umeitenga siku hii kama siku ya furaha duniani, yani International Day of Happiness, 20 March. Katika kipindi hiki huwa wanatoa kile wanachokiita World Happiness Report, ambapo wanatoa nchi 10 zenye furaha zaidi duniani na nchi 10 ambazo hazina furaha. Sasa mwaka huu orodha iko hivi. Nianze na kuzisoma nchi ambazo zina furaha zaidi duniani. Nafasi ya kwanza imekamatwa na Finland, nafasi ya pili Denmark, nafasi ya tatu Switzerland, nafasi ya nne Iceland, 5 Norway, 6 Uholanzi, 7 Sweden, 8 New Zealand, 9 Austria, 10 Luxembourg. Ukiangalia hizi ni nchi nyingi za Ulaya zaidi, lakini Ulaya ile ya Scandinavia. Hizi nchi za Ufaransa, Uingereza, sijui Italia, sijui wapi hazipo. Sasa twende kwenye World's Least Happy Countries, yani nchi ambazo hazina furaha. Nafasi ya kwanza ni Afghanistan, nafasi ya pili ni Sudani Kusini, nafasi ya tatu Zimbabwe, nafasi ya nne Rwanda, nafasi ya tano Central African Republic, nafasi ya sita tupo sisi hapo wa Tanzania. Tunakamata nafasi ya sita katika nchi ambazo hazina furaha duniani. Nafasi ya saba Botswana, nafasi ya 8 Yemen, nafasi ya 9 Malawi, nafasi ya 10 India. Na hapa kama unavyoona ni kwamba nchi nyingi za Kiafrika ndo zipo katika hizi nchi ambazo hazina furaha pamoja na za Asia. Lakini inaonekana Tanzania kidogo tumejitahidi kupatapata kifuraha kidogo, kwa sababu katika orodha hiyo hiyo mwaka jana tulikamata nafasi ya 4. Yani tulikuwa juu juu kabisa huko. Ilianza South Sudan, ikaja Central African Republic, Afghanistan tukawa sisi, Rwanda, Yemen, Malawi, Syria, Botswana na Haiti. Haiti yenyewe haipo sasa hivi, wametoka. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na orodha hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.